Kwamba kweli tumepungukiwa Jehova. Ninasimama mbele zako juu ya madhabahu haya nikikiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika iweze kuwa dhabihu na sadaka kwa sababu ya makosa yangu. Mungu mkuu Jehova, uliyeumba mbingu na dunia, wewe ni mtakatifu, unasema unatembea kwa utakatifu. Unisamehe Jehova kwa makosa na dhambi zangu, maana kweli natamani niyafanye mema, lakini najipata kwa hali mbaya na kwa njia mbaya. Nisamehe jioni ya leo, uweze kunisamea, unioshe Bwana, unibadilishe. Ninaweka makosa yangu yote unayajua mikononi mwako. Nimenena uongo, nimekufuru, nimedanganya, nimelaumu na kukosoa, nimetamani kinyume na mapenzi yako. Bwana unisamehe. Ninaweka nyumba yangu mikononi mwako, ninaweka kanisa lako kwa mikono yako Bwana. Kasikie kilio chao Bwana, wasaidie. Mungu, kama kuna mtu nje ambaye tumeshiriki naye neno lako, kamsaidia aweze kusimama Bwana. Ninajua zote mimi pamoja na yeye tumepungukiwa Bwana, tunatamani mguso wako, tunatamani mkono wako Yesu mwana wa Mungu. Unasema tuombe, unasema tafute uso wako, tukutafute Bwana, tumekuja kukutafuta wewe. Ninaomba uweze kupatikana, ubadilishe maisha yetu, tusaidie Bwana, tukafanyike kwa wana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, maandiko yanasema wote waliokukubali wewe uliwapa uwezo wakafanyika wana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, tupe uwezo tukafanyike kwa wanao, tubadilishe mioyo yetu, badilishe fikira zetu, badilishe hisia zetu Bwana, ponya miili yetu iliyogongwa na magonjwa, tuondolee laana, kifo na mauti. Bwana tusaidie, ninaomba tufungue macho na masikio, tupe hamu kusoma neno lako, tupe hamu ya kuomba, tusaidie Bwana, tembee kwa njia zako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka na umetenda. Asante Jehova, maana umetenda. Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninaleta watu wako walio nje na ndani mikononi mwako. Kuna mtu ambaye ameomba mbele zako, kuna mtu ambaye amenyenyekea mbele zako Bwana. Ninaomba usimwache Mungu wa rehema, usimwache Mtakatifu, badilisha moyo wake, maana zote hatima yetu ni moja. Kuna milango mbili mbele yetu, kuzimu ama paradiso. Ninaomba utusaidie, maana kujiandaa ni sasa tuweze kuingia paradiso ya Bwana. Tusaidie Yesu mwana wa Mungu, wewe hauna ubaguzi, ulikufa kwa sababu ya dunia yote, Wayahudi na watu wa mataifa. Wewe tunakutumainia, tusaidie Bwana, nasi tukawa uzao wa Daudi. Asante kwa sababu ya ibada ya leo, na asante kwa sababu ya neno lako. Tubariki Bwana, ponya miili yetu, ponya mioyo yetu, fungua milango Bwana, tubadilishe, tupe macho ya kuona na masikio Jehova, tupe hamu ya kusoma neno na hamu ya kuomba. Tusaidie Mtakatifu, tuepushe na balaa na mikosi yote, mitego ya shetani inailaani ianguke, iharibike kwa jina la Yesu. Mapepo yote ya wachawi na waganga, miinuko yote ya shetani na mipango ya mateso ya shetani na ilaani iweze kuharibika mchana wa leo kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, simama nasi Bwana, tuongoze, tumalize mwendo tukiwa mikononi mwako. Asante maana utatusaidia, utaenda pamoja nasi, utakaa pamoja nasi. Tupe moyo wa kunyenyekea, tupe moyo wa toba, tupe moyo wa kutafuta uso wako. Asante Bwana maana umetenda, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana hata Mwokozi wetu, na mtu aseme amen.